Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline, vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni bwana, ni kufuatia kwa huyu bidada ambaye video zake zimevuja mtandaoni. Yani hii ni connection ambayo inamuonyesha mwanadada ambaye inasemekana kwamba ni mwanafunzi wa UDSM akiwa yuko katika mambo ya faragha na mpenzi wake akaamua kumrekodi mpaka sehemu zake za siri, na kitu ambacho kimekuja kufanya hii habari imetrend zaidi ni kwamba bidada huyu bwana, sehemu zake za siri zimeonekana zikiwa ni pana kupitiliza, yani maana ya kwamba huyu mrembo bwana, sehemu zake za siri zimekuwa ni kubwa mno, ambapo imekuwa ni moja kati ya mijadala mikubwa sana ambayo imeibuka huko mtandaoni. Aha, bwana, warembo wengi wamejitokeza huko mitandaoni kwa ajili tu ya kumsema bidada huyu. Sasa hapa bwana, tunataka tuzungumzie kuhusiana na baadhi ya watu ambao wamejitokeza kumzungumzia negatively huyu dada, wengine wamekuwa wakimtetea na vitu vingine kama hivyo. So hapa nataka usikilize jinsi ambavyo wanawake wengine walivyoamua kumchamba mrembo huyu kutokana na kile ambacho kimesambaa huko mtandaoni huyu. Na hii bwana ni kama part 2 ya kile ambacho tulikupostia katika video iliyopita. Ile ilikuwa part 1, sasa hii hapa ni part 2 kwa sababu wadada wengine wanazidi kujitokeza kumzungumzia huyu bidada.
Jamani, mimi naomba kuuliza, kwani yule alikuwa anaruhusu mpenzi wake anaingiza mwili mzima, kichwa, miguu humo humo, au kitanda na godoro kiliwekwa mle wakawa wanalala, eh? Au jiko, masufuria, ndoo za maji zilikuwa zinakaa mle mle, au yani ilikuwaje? Au walichukua bahari ya Hindi wakahamishia mle ndani? Maana Mungu we, shimo la tewa lina afadhali. Binti, utulivu hakuna. Pesa zitakuja ziwaue jamani. Sasa vile baadaye na wewe unataka kuolewa uwe mke wa mtu au? Au kuna mvulana atakuja utamwambia mimi jamani, vile. Vile. Jamani, yani mwanaume kwanza akiona ile video mwezi mzima hana hamu na mwanamke yoyote. Mnatuaibisha, mnatudhalilisha jamani. Na yule mkaka kwani kule alikuwa anatafuta nini? Nacho. Haya, endeleeni sasa. Mwanaume hana nguvu za kiume. Mwanaume hana nguvu za kiume. Mmeona shughuli dada yenu kawawakilisha. Banda mafirigisi maini yanaonekana. Hizo nguvu za kiume mwanaume mwenyewe akikuta vile anazitolea wapi? Kwanza shimo lenyewe linatisha, lazima aogope. Huku unaingia mgodini kuchimba almasi au vipi? Nikifa.
Hivi jamani, we kaka uliyemrekodi huyu dada huyu hapa. Huyu dada alikukosea nini hasa? Alikulia pesa, alikuibia, alikudanganya nini mpaka ukaamua kumfanyia mtoto wa watu hivi? Hivi nyinyi wakaka mnaofanya hivi vitu mnakuwa mna matatizo gani? Mnakuwa mnataka nini kwa hao wadada? Connection, umelipwa pesa ngapi mpaka umeamua kumfanyia huyu mdada watu hivi? Hivi mnajuaga malipo sio mbinguni eh? Au malipo ni baada ya kufa ndo unalipwa? Mnajua ni malipo ni hapa hapa duniani? Hivi mnajua kitu ambacho unamfanyia mwenzako na wewe kitakuja kurudia hata kama ikipita miaka 2, ndugu yangu. Mnakuwa mna matatizo gani? Mnakuwa mnataka nini? Haya, umeshajiuliza huyo dada watu ana hali gani sasa hivi? Hata kama mlikuwa wapenzi, inawezekana ndio alikubali labda mrekodiane, lakini mlikubaliana kama wapenzi, hamjakubaliana mpost hiyo video. Haya, unamposti mdada watu, umemshika, umemzoom mpaka umemzoom kweli. Wewe una ndugu zako wa kike wewe? Au umezaliwa na nani wewe? Aya, hao kati ya mmoja kwenye familia na akishikwa akifanyiwa kama ulivyomfanyia huyo mdada, how do you feel? Kwani mna matatizo gani? Kwa nini watu hamfikiriaje? Yaani kwa nini watu wafikiriaje kama mimi nina dada, nina mama, nina mdogo wangu wa kike, na nina ndugu zangu wa kike, nitakuja kuzaa watoto wa kike. Kwa nini hamfikiriaje hivyo? Yaani Mnapata nini sana nyie mnakumbuka ile video yangu ya kusema kwamba naogopa kuolewa au naogopa kudate? Ndio hii. Yeah! Yaani siku hizi unatongozwa na kijana unasema hapa nimepata sasa, ngoja nikae nitulie, niandae mume bora. Kumbe mume bora anakuwa bora mume. Watu sasa hivi wanaokuja kwenye maisha yao, kila mtu anakuja kwa nia ya kukufanyia kitu kibaya. Mimi naamini hivyo. Yaani kila mtu anakuja kwa nia yake, sio kitu kibaya tu kukudhalilisha, wengine kukuua kabisa utoweke. Mnakuwa mna matatizo gani nyie binadamu eh? Kwa dunia inakoenda, eh? Ipo siku nyie wanaume mtakuwa mnatoa milioni 100 ndio unapata mwanamke, wallahi. Sio kwa kumzumu vile huyu mdada wa watu maskini. Acheni basi, huu ni upuuzi na ujinga. Po!
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba warembo wengi wamejitokeza kulizungumzia swala hili baada ya huyu bidada connection yake kuvuja.
Guys, nani ameona hiyo connection ya UDSM? Wewe una guys, nani ameona hiyo connection ya UDSM? Nani ameona hicho kidudu? So kidudu, mdudu wa huyo dada. Wa! Kama wanawake mnaokitembeza wote ndo mko hivyo. Mwenyezi Mungu nisaidie nitulie na huyu kaka mmoja. Yaani ni sehemu ambayo unaweza ukaingiza unaona hii mikono miwili ukaichanganya na miguu miwili ukaichanganya na ukaingiza na yaani huyu kaka anamulika tu unaona tukaribia na tumbo, yaani unaona kabisa guys, nani ameona hiyo? Yaani unaona kabisa, oh Mungu wangu nisaidie. Yo! Ah ah. Je, nifue. Wah! Yaani nilizani nimeona. Ai, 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 ai. Yaani yule anaweza akashona hata nyuzi 30 na bado yani isifikie saizi ya mwanamke wa kawaida. Kama kukitembeza ndo hivyo mabinti. Ah, tutafute hela. Tufanye kazi, tutafute hela wenyewe. Wewe unaona kabisa. Oh, wewe unaona kabisa.
Shosti ndo.
Nani?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Kama ilivyo ada, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.